Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumcha Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye anatupenda sana, nasi pia ametuthibitishia tutampenda sisi ambaye hatujamuona. Wenzetu walimpenda sana, mpaka mmoja anakuja kwa Sayyidina Anas, anachukua ule mkono wake tabi'in, anajipangusa mwili mzima, anasema hadha yadun massat Rasulullah, mkono huu ni mkono ulimgusa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi yeye kwa sababu hajamuona anajipangusa na mkono kama ule. Lakini pia walikuwa wakiulizwa wakiambiwa, a antum raaitum rasulallahi biayunikum hadhihi, hivi ninyi ni watu ambao mlipata bahati ya kumwona mtume kwa macho yenu haya? Na wao wanasema naam, nahnu raaina rasulullahi sallallahu alayhi wasallam biayunina hadhihi, ni kweli sisi ni watu ambao tumepata kumwona mtume sallallahu alayhi wasallam kwa macho yetu haya. A antum kallamtum rasulullah bialsinatikum hadhihi, je, nyinyi ni watu ambao mlipata kumzungumzisha mtume na ndimi zenu hizo? Na wao wanasema naam, nahnu kallamna rasulullah bialsinatina hadhihi, sisi ni watu tuliongea na mtume kwa ndimi zetu hizi. A antum amsaktum rasulullah biaidikum hadhihi, hivi nyinyi ni watu ambao kwa mikono yenu hii hasa mlipata kumshika Mtume Muhammad? Na wao wanasema naam, nahnu amsakna rasulullah biaidina hadhihi, sisi ni watu tulimshika mtume, tulimkumbatia mtume kwa mikono yetu hii. Kisha yule bwana akawaambia tibitum, ama mmepata bahati kubwa, mmemshika mtume, mmezungumza naye, mmemwona kwa macho vile alivyo. Tibitum, wallahi mna bahati kubwa sana. Lakini bwana yule akamwambia, sasa na mimi sinikuambie alichokisema Mtume Muhammad kwa ajili ya wale ambao hawajamuona. Alisema ishtaqa qalbi ila ahbabi, natamani kuwaona ndugu zangu. Uditu, aya nyingine au hadithi nyingine anasema natamani kuwaona ikhwani, ndugu zangu. Akaulizwa, walasna ikhwanaka ya Rasulallah, sisi sio ndugu zako, sio vipenzi vyako? Akamwambia antum masahabi, nyie sahaba zangu, wa ahbabi au wa ikhwani, vipenzi na ndugu zangu, manyatuna min ba'di, ni wale waliokuja baada ya mimi kuondoka, wa amana bi walam yarauni, na wakaniamini wakanipenda na hawajaniona. Anamwambia yule mwenzie hayo maneno Mtume kasema, na akasema tena, tuba liman raani wa amana bi thumma tuba thumma tuba thumma tuba thumma tuba, endelea mpaka mara saba, liman amana bi wa lam yarani. Hongera, mkono wa tahnia, atapata mti mzuri peponi mara moja aliyeniona na akaniamini, lakini atapata mara saba alioniamini ile hali hajaniona. Haya ni mapenzi ya Mtume, kwa sababu Mtume alishawahi kusema sisi ambao hatujamuona tutatamani sana, tutampenda, na ni kweli tunampenda sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa nini tunampenda? Kwa sababu fahuwa basharun, Yeye mtume ni mtu la kalbashar, lakini vile alivyo miujiza yake, jaha yake, bado si kama mtu mimi na wewe. Mfano mathalan, kila mmoja wetu ana kivuli, msikiti una kivuli, gari lina kivuli, mimi nina kivuli. Mtume sallallahu alaihi wasallam hana kivuli, kwa sababu kivuli ukitembea nacho kinagusa jalala, kinagusa sehemu chafu. Allah akamuondolea kivuli, angalau kivuli chake kisimtie ila. Ndio ile mmoja sema khuliqta mubarra'an min kulli aibin, umeumbwa umeepushwa na kila ila na kila aibu. Kaannaka qad khuliqta kama tasha, utafikiri umeumbwa ulivyotaka na ndio ilivyo. Mtume hana ila, basi hata kivuli kile. Lakini masahaba si wanampenda, wanatembea naye karibu karibu, penginepo atakikanyaga kile kivuli chake kikaondoshwa. Ndio maana mimba ya mamake, wala mtajid lihamlihi alaman wala thiqalan wala ilala, mimba ile hakusikia uzito kama wanawake wengine, kwa sababu hakubeba udongo na matope, alibeba nuru. Ndio maana siku moja anaambia sahaba zake, mmeona hichi kibla changu hiki, basi hivyo mnavyokiona ndio mwenzenu unaona nyuma hivyo hivyo. Ina maana ili fuvu la kichwa la nyuma la mtume, kwa sababu ni nuru, halikumzuia kuona nyuma, halikumzuia kuona nyuma. Ndio maana kule katika Suratu Kafi ukisoma ile aya ya mwisho mwisho kule, ana innama ana basharum mithlukum, ukiishia pale ni manazil khata, ni breki ya makosa. Usifanye kituo kwamba hakika mimi ni mtu mfano wenu mpaka ufikie sehemu, walakin yuha ilayya, mimi napata tu wahai. Ilikuwa leo tumzungumzie Rasulullah, ilikuwa leo tuizungumzie historia yake, lakini umuhimu wa as-salatu ala nabii, kupunguza chaka la umaskini, maradhi, kwa sababu mtume kwetu sisi ni hadia, ni zawadi. Ana rahmatun muhdatun, innama bu'ithtu rahma wala mub'athu la'anan. Anasema innama ana rahmatun muhdatun, mimi ni rehma, nimeletwa kwenu bure bure tu. Mimi nimetumilizwa kuwa ni rahma, na rahma inaingia katika mambo mengi. Kwa hiyo tukiitumia hii rahma kufanikiwa ni hakika kabisa kabisa. Lakini sasa insha Allah